Itakayokuzunguka wewe na familia yako. Kwa hiyo kuna matatizo uliyokuwa unayaona utaacha kuyaona kwa sababu waliokuwa wanakuja kuyasababisha wamezuiliwa nje. Sasa unapoendelea kuja hapa, nguvu ya Mungu unatoka nayo, Mungu wa mbinguni, majeshi yanakuzunguka. Kwa hiyo wanaokuja kukuchezea hawaji kukuchezea tena. Kwa hiyo matatizo uliyokuwa nayo mengine yataisha tu bila kujua yameenda wapi, kwa sababu wamngojao Bwana wanapewa nguvu, wanapata nguvu. Usikiri hiyo nguvu ni kwa ajili ya kupigana na watu, hiyo nguvu ni kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo kila mshale unaotupwa hautapenya kwenye hiyo nguvu. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na matatizo mengine yataendelea kuisha tu hivyo hivyo, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope, kila tatizo litaondoka. Kila tatizo litaondoka. Kila tatizo litaondoka. Wanaokuvizia kuanzia leo hawatakuvizia. Nguvu ya Mungu iende pamoja na wewe. Lililotumwa kwenda kumchukua Elisha halikumchukua. Kila jeshi lililotumwa kuja kuchukua wa Mungu aliomba maombi haya, na walipomteremkia, mstari wa 18, Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Walikuwa wamekuja kumbeba, walitumwa na mfalme wao kwamba kamchukueni ili tufanikiwe kuipiga nchi hiyo, lazima huyo nabii kwanza tumchukue, anayesema mambo yetu, kwa sababu kila tunapopanga yeye anawaambia watu wa Israeli. Inawezekana hata wewe ni ngao, ni kizuizi kwenye ukoo. Kwa hiyo nakuta mapepo yana hasira na wewe kwa sababu kuna, akasema Bwana uwapige tena, sio kuwaua, uwapige kwa upofu. Na kusihi watu hawapigi kwa upofu, akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia ile mnayemtafuta, yaani wanayemtafuta hawamuoni tena. Halafu yeye ndo anawaambia nifuateni, niwapeleke kwa mtu mliyetumwa kuja kumchukua. Sema amina yenye nguvu nyingi. Kwa ufupi, akawaongoza mpaka katikati ya mji, halafu akamwambia Bwana wafungue macho, wakaona sasa wako katikati ya mji. Kwa hiyo wanaokutafuta wengine hawatakuona kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakija wanakuta mtoto,